Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama, maudhui ambayo inafungamana na kikao chetu hiki cha leo ni maudhui iliyobeba silsila fupi ya majibu ya taasisi inayojiita Islahi Dua Center, jina kama hilo mfano wake. Na majibu haya yanakwenda sambamba na matangazo ambayo wameyatoa na kuyaeneza katika mji wetu huu wa Tabora ya dua ambayo wataiendesha itakayokuwa imebeba vichinjo vya ng'ombe na kondoo.
Na hawa watu nadhani kama sio mwaka jana ni mwaka juzi walikuja na dua ya albadili pia ya ng'ombe, tukawabainisha makosa yao na uharamu wa watu kuhudhuria katika dua zao. Na sasa wamekuja tena. Tumeonelea tutafanya silsila fupi ambayo itaanza leo na kesho na kesho kutwa kubainisha uharamu wa watu kuhudhuria katika dua hizo, ili wale ambao Allah tabaraka wa taala atawapa taufiki ya hidaya waweze kuchukua tahadhari ya kuhudhuria huko, na wale watakaoingia katika balaa hilo waende wakiwa wanajua wameziangamiza nafsi zao kwa mikono yao. Nukta za leo zitakuwa nukta chache. Nukta ya kwanza itakuwa ni kufahamisha katika umma maana ya neno islahi. Islahi ni neno limebeba maana ya kutengeneza kile kilichoharibika, kukirejesha katika hali yake ya uhalisia nzuri inayotakikana kisheria. Kukitengeneza kitu na kukirekebisha kitu, kukiweka katika hali nzuri, hiyo ni islah. Sasa kwanza watu hawa wamejipatia jina zuri, jina la islah, lakini hili sio jambo la ajabu. Maasi mengi hupewa majina mazuri. Wakati Ibilisi anamlingania Adam na Hawa ili aweze kuwatoa peponi, aliwaambia inni lakum nasihun amin, mimi kwenu ni mtoaji wa nasaha mzuri mwaminifu. Lakini kiuhalisia Ibilisi alikuwa ni mtu wa nasaha, na Ibilisi alikuwa ni kiumbe mzuri kwa Adam na Hawa? Jawabu la. Lakini aliwaapia na akawaambia kwamba yeye anawatakia kheri, lakini kiuhalisia alikuwa ni kutaka kuwaangamiza na kuwatakia shari. Kwa lugha ya kutaka watu kwamba tuwaombee dua wenye matatizo, wenye maradhi, wenye mikosi, wenye husda, wenye mashaitani, haya ni maneno ya Ibilisia, kama alivyosema kumtoa Adam na Hawa peponi, na wao wanayasema kuwatoa Waislamu kwenye dini, kuwaharibia Waislamu dini yao.
na kuziharibu nyoyo zao. Kwa hivyo jina limekaa kana kwamba linafanana na lengo la kutengeneza, lakini uhalisia wake ni ifsadi, ni kuharibu. Kwa hiyo hakika ya uhalisia wake ni uharibifu wa dua, uharibifu wa maombi, kwa sababu zile ambazo tutazitaja zinazoambatana na kile wanachokifanya na utaratibu wanaokwenda nao. Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea neema ya Uislamu, akaturuzuku dini na akatuletea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mtume akaja akatufundisha kila jambo zuri lenye maslahi na sisi katika dini yetu na dunia yetu, kama alivyoipokea hadithi al-Imam at-Tabarani katika Mu'jam al-Kabir kutoka kwa sahaba Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, ambaye walitoka nje. Anasema Abu Dharr, tarakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wama ta'irun yuqallibu janahihi fil hawa illa wa huwa yadhkur lana minhu ilma, ametuacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na wala hakuna ndege tair, ndege yoyote ambaye huyo ndege ataruka angani akapita mahala walipo masahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha yule ndege yuqallibu janahaihi fil hawa, akawa azigeuza mbawa zake katika anga, illa wa huwa yadhkur lana minhu ilma, isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akitutajia sisi elimu inayopatikana kwa ndege huyo. Mwambia majaribio watayafanya mchana, sio saa hizi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwafundisha masahaba zake mpaka elimu ya ndege. Yule ndege anapopita angani akazigeuza mbawa zake, Mtume awafundisha masahaba zake ilmu gani yapatikana pale. Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Abu Dharr, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ma baqiya shay'un yuqarribu min aljanna wa yubaidu min an-nari illa waqad buyyina lakum, hapakubakia kitu. Ma baqiya shay'un, hapakubakia kitu chochote, yuqarribu min aljanna, acheni hiyo kazi. Yuqarribu min aljanna, kitu hicho kinawakurubisha na pepo, manake kinawakurubisha kuingia peponi. Wayubaidu minan nari, na kitu hicho kinakuwekeni mbali na moto. Illa waqad buyyina lakum, isipokuwa na hakika mmebainishiwa kitu hicho. Maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama yanatuonyesha juu ya uaminifu wa hali ya juu wa kielimu waliokuwa nao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna jambo la kheri ila mtume kalifundisha, na njia ya kulifikia kheri hiyo mtume kaelekeza, na hakuna jambo la shari ila mtume kalitahadharisha, na njia inayowapelekea watu kuingia katika hiyo shari mtume katahadharisha. Yakawa haya maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallama yako sambamba na yale maneno mengine aliyoyasema mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Irbad bin Sariya, kama ilivyokuja riwaya yake katika Sunan Ibn Majah na katika vitabu vingine vya hadithi. Taraktukum ala almahajjati albaydaa, nimekuacheni juu ya njia nyeupe inang'ara vizuri. Lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake. La yazighu anha illa halikun, hawezi kupotea katika njia hiyo isipokuwa yule aliyeangamia. Ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallama ametubainishia kwamba dini yetu imekamilika, mafundisho yake yametimia, na tumeachwa katika njia nyeupe kabisa. Mchana unavong'aa ndivyo usiku unavong'aa. Kwa hiyo mtu hawezi kupotea. Wanapokuja watu wakaja katika sura ya dini, wakionyesha wanahudumia dini, wakionyesha wanatangaza dini, wakionyesha wanafundisha dini, lakini ukiliangalia jambo kiuhalisia wake kielimu, ni watu wanavunja dini na ni watu wenye kuharibu dini, lakini pia ni watu wenye kuichafua dini. Sasa kunyamaza na kutokubainisha Litakuwa ni kosa la kielimu katika amana, kama walivyotuelezea wanachuoni wetu, Allah awarehemu waliokufa na waliokuwa hai, Allah wahifadhi. Miongoni mwa hao maimamu na wanachuoni ni Al-Imamu Ahmad Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal al-Shaybani, pale alipoyasema maneno yenye kuonyesha ikhlasi katika talabul ilm, akasema rahimahullahu ta'ala, al-ilmu la ya'diluhu shay liman sahhat niyatuhu, elimu hailinganishwi na chochote kwa yule ambaye nia yake itakuwa sahihi. Qila wa kaifa tasihhu niyya ya Aba Abdillah, wakauliza ni vipi itakuwa sahihi nia ewe Abu Abdillah, nia itakuwaje sahihi katika talabul ilm? Akasema rahimahullahu ta'ala, an yanwi raf'u al-jahli an nafsihi wa an ghairihi, yule anayesoma akusudia kuondoa ujinga katika nafsi yake, kwamba yeye asiwe mjinga, lakini pia wa an ghairihi, na kuwaondolea wenzake pia ujinga, na wao pia wasiwe wajinga katika dini yao. Ikiwa mtu anayesoma ilmu ya dini itakuwa haya ni makusudio yake, basi amali yake hiyo haiwezi kulinganishwa na amali nyingine yoyote. Al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, na yeye alipokuwa akifafanua jambo hili la ikhlas, akayapanua haya maneno ya Imamu Ahmad zaidi, akasema ikhlasi katika talabul ilm an yanwiya, ni yule mtu anayesoma akusudie imtithala amri Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata amri ya Allah, kwamba Allah ameniamrisha nisome, ninasoma kwa ajili Allah ameniamrisha. Hii ni amri kutoka kwa Allah, nisome. Kwa nimekuja darasani kwa sababu Allah ameniamrisha, kaniambia fa'lam, jua. Hakuna njia ya kujua pasi na kusoma. Kaniambia ikra, soma. Kwa nimefuata amri ya Allah tabaraka wa taala. La pili, hifdhu shari'ati llah, kuihifadhi sheria ya Allah, mafundisho yake na hukumu zake kwenye vitabu kaandika, kwenye kifua ukahifadhi. Lakini katika ikhlasi, himayatu shar'i llah, ni kuihami sheria ya Allah, wadifai anhu, na kuitetea. Sasa katika haya tunayoyafanya sisi ni hili, kuihami dini ya Allah na kutetea.
Lau tutakaa kimya, hawa watu watajua hili jambo liko sawa sawa, watatembea kifua mbele na haya wanayoyatangaza katika miji kwa ushirikina wao. Lazima watu wazungumze, lazima watu watahadharishe, lazima watu wakemee, ili hata wale watakaokwenda kwa ujeuri waende wakiwa wanajua ni makosa, na wale watakaobainikiwa wachukue tahadhari na hilo, wakimbie hali hiyo, kwa sababu ushirikina usipokatazwa, ushirikina usipokemewa, washirikina wataendelea kutembea kifua mbele. Lakini lazima tuseme, hata kama watu wataendelea na ushirikina wao, kwa sababu sheria ya nchi inawaruhusu, kuwaruhusu sheria ya nchi kwamba wana haki ya kuabudu wanachokitaka na wana haki ya kumuomba wamtakae, hakujapelekea wao ushirikina wao kuunasibisha na dini. Kwa sisi tunaihami dini na kuitetea dini inayochafuliwa. Kusema islahi ni kosa, kwa sababu hakuna islahi inayofanyika hapa, ni ifsadi. Kinachofanyika hapa ni uharibifu na sio islahi. Alafu unaposema islahi dua, islahi dua maana yake wewe watengeneza maombi, wewe unayaharibu maombi. Utengeneza maombi gani sasa? Maombi ni ibada, dua ni ibada. Na kama dua ni ibada, haki ya ibada ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah katuambia wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na wala msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Na Mtume alayhi salatu wassalam ametuambia ad-du'a huwa al-ibada. Kwenye nini speakers? Haya, dua ni ibada. Mtume amesema ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Itakapokuwa dua ni ibada, na ibada ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, amepitisha hukumu Mola wako na amri na maamuzi, msimuabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanzo hawa watu walikuja na dua ya Al-Badri. Ahlul Badri ni dua ya kumuomba Allah pamoja na mawali hawa waliokufa katika vita vya Badri na vita vingine, na hii ni shirki billah. Walipokuja na hiyo dua ya Al-Badri, Wakaja wakachinja ng'ombe na wakawataka watu wao wapeleke sadaka zao kwenye ng'ombe na maombi yao wayaweke pale. Kisha ikachinjwa ng'ombe, wakaombewa dua. Na hiyo ni shirki billah. Kuna uhusiano gani nia ya mtu, sadaka yake ya pesa, ng'ombe, dua na wale masahaba waliokufa vita vya Badri? Kuna uhusiano gani baina ya vitu hivi? Na hili ni kosa, na Waislamu wengi hawajui. Bahati mbaya zaidi, kwa sababu ulimwengu huu ni ulimwengu watu wamekuwa wamelewa maisha na hawana imani. Hata akitokea mtu leo akajiita Mungu watamkubali. Sasa mimi ni Allah ninaponya maradhi, watakwenda pia. Kama yule Mkristo aliyotokea Mwanza akasema yeye ni Mungu wa duniani, Mungu sijui wa wapi, sijui Mungu wa chini ya jua. Si watu walienda kumwabudu? Ushangaa hawa watu wehu wao wazima, watu wamekwenda. Kaja huyu mwehu hapa rakaa mbili, si watu wamemsikiliza? Na uhalisia ni mtu mjinga. Uhalisia akili zake ziko nusu, kwa sababu maana yake anamkataa mtume moja kwa moja, ila anaikubali akili yake. Na watu wamebainishiwa, lakini wameendelea kumfuata. Sasa ni yale maneno ambayo Allah alimwambia mtume, innaka la tahdi man ahbabta, wewe huwezi kumuongoza umpendaye, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah muongoza mtakaye. Haya maneno ya Allah ndivyo yalivyo. Kwa hiyo kuendelea kwetu sisi kusema ni jambo la msingi, ili Allah awajalie wale watakaosikia waache ule ujinga wa kwenda kwa wale mabwana. Katika hadithi aliyoipokea al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika Sunan kwa sanadi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, mtume amesema, liyas'al ahadukum rabbahu hajatahu kullaha, amuombe mmoja wenu Mola wake, yani mmoja wenu amuombe Mola wake haja zake zote. Hivi ukiambiwa haya maneno unaelewaje? Muombe Mola wako haja zako zote, hatta yasala shis'a na'lihi idha inqata'a, mpaka ifikie mtu amuombe Mola wake ile kamba ya kanda mbili yake inapokatika. Kanda ya kanda mbili ile kile kiuzi kile kikamba kile, kanda mbili mwazijua vizuri, ile kamba ikikatika uso, ya Rabbi, na kuomba ya Rabbi, kanda mbili yangu imekatika nitengenezee. Ukiomba hivyo wataweza kuona wewe mwehu. Na hii ni ghayatul iftiqari ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni upeo wa kujidhalilisha na kujipendekeza, kujishusha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume ataka wewe umuombe Allah kila kitu na Allah atakupa. Haya ndio malezi Mtume alivyowalea watu. Malezi ya kiimani ni haya ambayo jamii ya Kiislamu imeyakosa. Allah anatuambia amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Nani mwenye kumjibu mtu aliyezongwa na mambo, kazongwa na matatizo, kazongwa na shida mbalimbali? Nani anaweza kumuondolea huyu mtu haya matatizo? Hakuna zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hali iko hivyo, maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumuombe Allah shida zetu zote. Muombe Mola wako shida zako zote. Na nyie mwajua katika lugha ya Kiarabu kullu ni katika alfadhi al-umum, inaenea kila jambo. Na Mtume pamoja na kulileta hili neno bado pia akaongeza taukidi nyingine mbele, mpaka mmoja wenu pia aombe kwa Mola wake, kanda mbili yake ikikatika ile kamba amuombe Mola wake. Tufahamiana vizuri. Kuna haja ya jamii kuelekezwa kwa Allah, au sio? Ha? Ipo haja ya jamii kuelekezwa kwa Allah. Sasa hawa watu wanaojiita mashehe, kwamba kuna mashehe wa Tabora na kuna mashehe mbali mbali watokao nje ya Tabora watakuwepo kwenye hiyo dua. Hata mwaka jana na mwaka juzi walikuja. Sasa hii tabia ya kuona Tabora ni shamba itakiwa ibainishwe. Tabora sio shamba jamani, mjini hapa, na watu wake wana akili. Bahati mbaya sana, wateja wakubwa sana wa hawa jamaa wanawake. Wanawake hujazana tele, na hawa wanawake ni kaka, dada zetu na mama zetu na shangazi zetu. Kwa lazima tuwaonee huruma. Kwanza wanaibiwa, pili wanawaharibia hiyo dini yao, na wala hawafanikiwi. Moja katika alama mbaya walioiacha hawa jamaa, mwaka jana walipokuja na fikra zao hizi chafu za ng'ombe na dua hiyo albadiri hiyo, walipomaliza ule msimu wao wa kukusanya pesa za watu, wakamuacha mmoja wao pale anafundisha fundisha dini. Hakuwa anawaombea dua ndogo ndogo na anaendelea kuwafundisha fundisha, eti akawashonesha sare za hijabu, majilbabi ya rangi fulani hivyo, kawavaa wale wanawake. Maana yake wale wanawake waendelee kuhisi kama ni kidini dini, kwamba hapa kuna dini. Sasa rudi uangalie uhusiano wa utaratibu wa maombi yanavyokwenda, utajua kabisa kwamba hawa watu sio watu wazuri, ni watu wabaya. Ng'ombe ameletwa kwenye kiwanja wa dua, ng'ombe ikaletwa, ng'ombe akawekwa pale. Wewe unaambiwa 10,000, wale wenye 10,000 10,000 wanapanga foleni, wanaenda kwenye ng'ombe. Jamani, unapeleka 10,000 kwenye ng'ombe? Hivi ng'ombe anaweza kupokea hela? Alafu ile pesa ukipeleka kwenye ng'ombe, haumpi ng'ombe mkononi, waiweka pale kwenye ng'ombe.
Hawana akili.
Unaanza kusema matatizo yako, mume wangu hanipendi, si jirani yangu ana hili, biashara zangu hazitoki, kwenye ng'ombe. Jamani, huu uozo wa namna gani huu? Halafu unaondoka na kuja mwingine, wakaangusha 10 10, ndio ikaja kufuatia dua. Sasa mwauliza, ng'ombe ilichukua zile hela, walichukua watu?
Hela wakachukua watu, sawa eh? Maana yake mmenunua ng'ombe kwa faida kubwa sana. Wakati sisi tusoma kule Mombasa, kuna mama mmoja mtoto wake alikuwa anakula unga sana na bangi, akawa kama mwehu. Yule mama akaambiwa na wajinga, mtoto wako ukimpeleka kwa kaburi la Sharifu, kaburi la wali, atapona. Peleka sadaka yako kule. Yule mama akamchukua mtoto wake mvuta bangi, sawa eh? Akachukua mfuko wa ngano, akachukua dumu la mafuta, akachukua mfuko wa sukari, katia kwenye gari mpaka kwenye kaburi la wali. Kenda mpaka kule, akauliza yule mlinzi wa kaburi. Mlinzi wa kaburi akamwambia, wewe sadaka yako peleka pale kaburini, alafu omba matatizo yako, umwambie wali atampelekea Allah. Akapeleka ile ngano akaweka pale kaburini, mafuta na sukari. Akakaa pale kwenye kaburi, akapiga magoti na mtoto wake akamshika pale, amwambia wali, mtoto wake mvuta bangi, mtoto wake anakula unga, nisaidie wali. Jamaa akampiga picha ile mama. Anayeniambia mimi habari hizi rafiki yangu ambaye anakaa na yule mama. Mama msimulia mwenyewe. Muuliza, haya sasa wali alikuja kuchukua ile sadaka? Yule mlinzi tuambie ishakubaliwa hiyo. Akabeba akapeleka ndani. Niambia, angalia ujinga huu. Na wale jamaa wanaliwa pesa mbele zao. Yaani pesa yako ichukuliwa mbele yako, umeweka kwenye ng'ombe pale. Mbele za watu unaabudu ng'ombe mbele za watu. Halafu wewe umekuja kuombea watu dua, halafu unawaambia toeni sadaka zenu muweke nia. Jamani, wewe umekuja kuombea watu dua, umekuja kuwachukulia hela zao. So wizi huu. Sasa kibaya, huo wizi unakuja kuharibu na dini za hawa watu, kwa sababu dua unazoziomba dua za kishirikina. Mtume alayhi salatu wassalam hakufundisha watu utaratibu kama huu. Mtu anaweza kutoa sadaka ya kuchinja. Hata Mtume alichinja akatoa sadaka. Tunachinjaga hakika, sawa jamani? Si ni sadaka hiyo? Alafu mnasoma dua gani? Si mnakula ubwabwa na nyama zenu mnaondoka. Udhuhia si mnachinja? Ni sadaka hiyo. Mnachinja kwenye maharusi wa nani, kwenye walima huko, mbuzi, ng'ombe. Mnachinjia wageni wenu kuku, familia zenu mnachinjia. Takaruban, kuhudumia familia yako ni kheri, ni ibada. Kuwachinjia wageni wako ni ibada pia. Sasa unapoinasibisha hii sadaka, hii dua na ibada ya kuchinja, haya maelekezo yanahitaji uthibitisho wa huu utaratibu unaokwenda nao, kwa sababu kuchinja ni ibada na dua ni ibada. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakuta Makuraishi wanachinja taqarruban kwenye masanamu, wanachinja kwenye masanamu, akawakataza, na yeye akawa anachinja kwa ajili ya Allah.
Bali Allah akamwambia Mtume awaambie, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nusuki ni vichinjo. Mimi sichinji kwa ajili ya masanamu, mimi nachinja kwa ajili ya Allah. Hasa hawa mabwana wanachinja kwa ajili ya mawalii, hawachinji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kondoo 7 wamezisema kabisa kwenye spika, sio wametangaza kondoo 7. Kwa nini 7? Kwa nini siwe moja? Kwa nini zisiwe 2? Kwa nini 7? Na ng'ombe, kwa nini ng'ombe? Mbona mnunuagi njiwa mkachinje? Sasa huu ni wizi na hizi ni dua za kishirikina. Waislamu wachukue tahadhari, Waislamu wakataze ndugu zao na jamaa zao, na kila mmoja alibebe hili kupeleka kwa rafiki yake wa karibu ambaye anajua atamsikiliza, amtahadharishe na hawa watu wenye tabia hizi za kuwaibia watu Waislamu pesa zao na kuwaharibia Waislamu dini zao. Nadhani tumefahamiana vizuri. Mvua hailetwi kwa ushirikina, wala matatizo hayaondoki kwa ushirikina. Na hii wanaoita wao kuwa ni tawassul, hii ni tawassul ya kishirikina. Na katika silsila hii ya raddi ya hawa watu tutaelezea tawassuli ni kitu gani. Ni tawassuli ya kisheria tutaeleza, na tawassuli za kishirikina tutaeleza. Watu wajue kwamba ile sio tawassuli, ule ni ushirikina na ni jambo la haramu katika Uislamu, halifai. Nadhani kwa haya niliyosema leo ya utangulizi yatoshe, na kesho tutaendelea tena katika kufafanua zaidi haya mambo na kuelezea yale ambayo tumeyasahau na kuyaacha. Liyahya man hayya an bayina, ili apate uhai na ahuike kwenye ubainifu yule mwenye kuongoka kuchaguliwa na Allah tabaraka wa taala. Na yule ambaye Allah atakuwa hakumkadiria basi, lakini ujumbe utakuwa umemfikia, kwa sababu Allah katuambia fadhakiri innama anta mudhakkir, kumbusha, wewe kazi yako ni kukumbusha. Kuna sisi tunakumbusha, na hii ni amana. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze sisi na aongoze Waislamu wote.